Hasadi leo hii imetawala kila mahali, dunia imechafuka kwa ajili ya hasadi tu, hakuna kitu kingine. Sasa hawa watoto wa Nabii Adam, mmoja anaua ndugu yake hasa kwa ajili ya kutaka nini? Pale hakujafafanuliwa katika tarikhi, wala walikuwa wakigombea nini sana, na wala Qur'ani haikutuweka wazi pale. Inaonyesha tendo huyu katenda lile kwa hasadi tu, kumwonea labda Nabii Adamu akimpenda yule zaidi, au mwenyewe kaamua tu kwa chuki zake za nafsi amchukia mwenzake amuue, na akamuua. Sasa dhambi kubwa kama hizi zilianza na watu wa mwanzo, tena watukufu. Dhambi ikaendelea ikaja mpaka kwa kina Nabii Yusuf. Watoto wa Nabii Yusuf wakawa na hasadi dhidi ya wenzao, Yusuf na Bin Amin. Nini kinachochea kuwekwa na hasadi katika nafsi ya mtu? Sasa Ustadhi Said Qutbi anasema katika ugonjwa mbaya zaidi katika nafsi hakuna kuliko hasadi. Hasadi inazalisha chuki, inazalisha umbea, inazalisha fitina, na fitina inafikia kuuana. Haya ya chuki, haya ya umbea, ya kupika majungu, ya kudharauliana na fitina, mwisho wake ni kupigana, ama kama kuna umoja kuvunjika. Vyama vingapi, masakosi mangapi yanavunjika, migomvi msikitini, makanisani yanakuwa nini chanzo? Chanzo kinaletwa, waweza kusema wale wanatamana ule uongozi. Hii tamaa inatokana na nini? Ni hasadi, kuona hawa wanafaidika, sisi tukiingia pale tutafaidika, tuwang'oe hawa. As simple as that. Ni nini kingine kinachochea? Mtu kachaguliwa leo, hata miaka mitatu ya katiba yenu haijafika, tayari mmeshakaa vikao majungu na nini na nini kumuondoa. Nini kinachochea hivi vikao kama sio nini? Hasadi. Na hasadi, anasema Saidi Qutbi, ni kutaka mtu aondokewe mwingine na neema ambazo Mungu amempa. Yaani mtu kukaa ukachukia fulani, kwa nini ana neema hizi? Kwa nini zisitoke zile neema kwake ili tuwe naye mtaani tumcheke? Hayo ni maradhi mabaya, na ndiyo yameendelea, na dhambi ile ndiyo imeendelea kutafuna umma huu mpaka leo. Sasa umekuwa sio umma wa Kiislamu tu, hata manaswara, hata majusi, wote hasadi imetawala, inavuruga, kwa sababu Iblisi yuko miongoni mwetu, anaishi na sisi, na sisi hatuko imara katika nafsi zetu. Kwa hiyo anapata mwanya kupenya katika nafsi zetu na kueneza maradhi mabaya katika nafsi, na hatimaye yanakuwa matukio mabaya miongoni mwetu.